Mtazamaji wa BLTV, unaweza ukakaa chini ukatafakari na kufikiri, ukajiuliza maswali mengi sana. Ni mchezaji gani ambayo amecheza timu nyingi sana ya vijana, yani under 20? Unaweza ukakosa majibu, lakini leo ngoja nikuhabarishe miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza timu nyingi sana ya vijana, na huyo si mwingine ni Lusajo Mwaikenda. Mtazamaji wa BLTV, karibu uifahamu historia ya mwamba kabisa ambaye amecheza klabu nyingi sana ya vijana, takribani vilabu 6. Unajua mwamba, ngoja tu nikupe maua yako. Mwaikenda alizaliwa Agosti 8 mwaka 2000 Mbeya, Tanzania. Ana urefu wa mita 1.58. Ni kiungo mshambuliaji wa Okamikate wa jijini Dar es Salaam. Yani naizungumzia Azam FC. Lusajo Mwaikenda safari yake ya maisha amecheza katika timu ya vijana tofauti tofauti, takribani timu 6 ikiwemo Tisho Stars mwaka 2012 hadi mwaka 2013. Na katika klabu hiyo alidumu ndani ya msimu mmoja tu. Lakini pia mwaka 2013 2014 alijiunga na Costa Boys, na hapo pia alidumu ndani ya mwaka mmoja tu. Lakini mwaka 2014 2015 alijiunga na klabu ya Small Boys, na hapo pia akadumu ndani ya mwaka mmoja tu. Mwaka 2014 na 2015 Black Leopard Football Club ya under 20, na hapo pia akadumu ndani ya mwaka mmoja tu. Klabu ambayo alidumu ndani ya miaka miwili ni klabu ya Mbalizi Score Academy MSA mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 alidumu ndani ya klabu hiyo, na baadaye mwaka 2019 2020 akafanikiwa kujiunga na Azam FC wa Ukamikate wa jijini Dar es Salaam. Na hizo ni baadhi ya timu ambazo alifanikiwa kujiunga Lusajo Mwaikenda. Lakini pia mwaka 2020 2021 Azam FC walimtoa kwa mkopo Lusajo Mwaikenda na kumpeleka KMC, na pale alidumu ndani ya mwaka mmoja tu, yani mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 akachezea katika klabu hiyo ya KMC. Lakini pia mwaka 2022 2023, pia 2023 2024 akarejelea tena katika klabu yake iliyomtoa kwa mkopo, yani naizungumzia Azam FC wa Ukamikate wa jijini Dar es Salaam. Unajua mwamba amefanikiwa kucheza national team mara 6, yani tarehe 23 mwezi wa 3 2022 mwamba huyu alibahatika kwa mara ya kwanza kucheza mechi ya national team, na mechi hiyo ilipigwa kati ya Tanzania na Central Africa Republic. Lakini pia mwaka 2023 tarehe 23 mwezi wa 3 walikipiga Tanzania dhidi ya Sudani, na mchezo huo ulitamatika kwa Tanzania kupata sare ya bao 1-1. Lakini pia mechi yake nyingine alicheza tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2023 Tanzania waliumana dhidi ya Morocco. Lakini pia mwaka 2023 tarehe 27 mwezi wa 12 mwamba huyo alikuwa katika kikosi hicho cha Tanzania ambacho waliumana dhidi ya Zambia. Na tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024 mwamba huyo tena alikuwepo katika timu ya taifa ambapo waliumana dhidi ya Tanzania na Egypt. Mwaka 2024 tarehe 21 mwezi wa kwanza Tanzania waliumana dhidi ya Zambia, na mchezo huo kutamatika kwa Tanzania kupata sare ya bao 1-1, mwamba huyo akiwa ulingoni. Tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 Tanzania waliumana na DRC Congo, lakini pia mwamba huyo akiwa ndani ya kikosi. Mwamba, ngoja tu nikupe maua yako Lusajo Mwaikenda, unajua baba. Na hiyo ni historia fupi sana Ya Lusajo Mwaikenda ambaye kwa sasa anakikita katika klabu ya Azam FC, yaani woka mikate wa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa BLTV, kufikia hapo sina la ziada. Pengine tu ni kuache na swali lifuatalo. Je, kwa upande wako unafikiri ni mchezaji gani ambaye amecheza timu ya vijana nyingi sana au ukimlinganisha na Lusajo Mwaikenda? Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razaki Mkuluma. Asante.